Kwa wiki kadhaa tumekuwa tukijifunza somo linalosema mambo ya muhimu kuzingatia ili kumaliza vizuri katika safari ya maisha. Mambo ya muhimu kuzingatia ili kumaliza vizuri katika safari ya maisha. Nimekuwa nikifundisha hapa kwa wiki kadhaa, kwa wale ambao hamkuwepo, ili twende pamoja. Tulijifunza kwamba maisha ni safari, ya kwamba kuna safari nyingi ambazo watu huweza kuzianza katika maisha. Wengine bado mpo katika safari ya masomo mkiendelea, wengine wameanza safari za uhusiano na uchumba, wanaelekea kwenye ndoa, wengine tumeanza safari ya ndoa, wengine wameanza safari za biashara na kazi, wengine wameanza safari ya huduma. Lakini tukasema safari zote hizi uthabiti wake huja kupimwa mwisho wa safari. Nikafundisha nikasema mwanzo wa safari yako ni jambo la muhimu, lakini mwisho wako ni wa muhimu zaidi kuliko mwanzo wako. Kila wakati unapoanza safari yoyote katika maisha, jifunze kuufikiria mwisho wako kuliko kuuangalia mwanzo wako. Kama ukuwepo, andika hilo litakusaidia. Katika kila safari ya maisha, jifunze kuutazama kwa umakini mwisho wako kuliko mwanzo wako. Wako wengi wanaanza vizuri, lakini ni wachache wanaomaliza vizuri. Na tuliangalia andiko la somo kwenye kitabu kile cha Timotheo, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 6 na ule wa 7. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 7. Mtume Paulo anamwandikia kijana wake Timotheo, anamwambia nimevipiga vita vizuri vya imani, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Bwana asifiwe. Nikaeleza nikafundisha vitu viwili vya msingi tu kwa samari ya haraka. Nikasema mambo makubwa mawili yalimsaidia Mtume Paulo kumaliza vizuri. Jambo la kwanza, aliyaona maisha kwamba ni vita. Mtume Paulo aliyaona maisha kuwa ni nini? Ni vita. Tukasema, anasema nimevipiga vita vizuri. Ukiyaona maisha kuwa ni vita, utajua kwamba katika hali zote haupaswi kukata tamaa. Hakuna mwanajeshi anaingia vitani akikimbia uwanja wa vita. Ni aidha ashinde vita ama apoteze maisha. Imeisha hiyo. Ukiyaona maisha kwamba ni vita, hautakuwa mtu wa kukata tamaa. Lakini jambo la pili tukasema aliyaona maisha kwamba ni mashindano ya mbio. Ukiyaona maisha kwamba ni mashindano ya mbio, kile kitakachokuhimiza kuendelea kukimbia ni reward, ni ile tuzo iliyowekwa mwishoni baada ya kukimbia zile mbio na kuchoka sana. Utakapoiona ile tuzo ya kazi uliyoifanya, moyo wako utatulia na kuridhika. Mwambie jirani yako, ninauona mwisho mzuri. Lakini pia tuliangalia makundi mbalimbali ya tabia za watu au makundi mbalimbali ya watu. Tukaona dunia hii ina makundi kadhaa ya watu katika safari ya maisha. Tuliangalia mifano ya Biblia, watu walioanza vizuri na kumaliza vibaya. Lakini tukaona mfano wa watu kwenye maandiko walioanza vibaya wakajitambua wakamaliza vizuri. Tukasema kundi hili la pili la watu wanaoanza vibaya na mwishoni wanamaliza vizuri, nguvu yao kwenye maandiko inatuonesha ipo kwenye kujitambua. Na moja ya kazi kubwa ya neno la Mungu ni kukufanya ujitambue na uyaanze kuyaona maisha katika picha inayostahili. Lakini tukaangalia pia baadhi ya mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza tuliangalia maandiko ya kutosha kwamba anza na Mungu. Hilo ni jambo la kwanza katika maisha. Katika kila safari unayotaka kukamilisha kwenye maisha, anza na Mungu. Mwanzo 1:1 anasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Yaani katika mwanzo wa jambo lolote, ukimwondoa Mungu kwenye ile kanuni, umepoteza maisha. Unapoanza biashara yako, anza na Mungu. Na kupitisha tu kwa haraka, kwa sababu siwezi nikapita kwenye maandiko hayo kwa muda mrefu, kwa sababu Sana. Lakini pia tukaangalia jambo la pili, tengeneza mahusiano mazuri na watu kwenye jamii yako. Tengeneza mahusiano mazuri na watu kwenye jamii yako. Na tuliangalia maandiko mengi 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 sana na tukaendelea kujifunza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui kama tunaenda pamoja, eh? Tunaenda pamoja, eh? Na tuliangalia aina mbalimbali za watu ambao unawahitaji katika maisha ili safari yako ya maisha iweze kuwa nyepesi. Aina kwanza ya watu tuliona ni watu watakao kutambulisha. Tuliangalia kundi la kwanza la watu, napita tu kwa haraka, watu watakao kutambulisha. Tuliangalia kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 26 mpaka wa 31. Matendo ya Mitume 9:26 mpaka 31. Hapa tulimuona Mtume Paulo baada ya kuwa Yesu amemtokea na kumbadilisha, amekuwa mtu mzuri, anaanza kuhubiri Injili, amekwenda kujiunga na kanisa. Kanisa linamuogopa na kumhofu juu ya matendo yake ya zamani waliomfahamu. Mungu akamtumia Barnaba kumtambulisha Mtume Paulo kwa kanisa na watu wakampokea na kumkubali. Tukasema katika safari ya maisha kuna mahali utatamani kufika, ili uweze kufika, Mungu atakuinulia watu watakaosema habari zako kwa watu wengine, ili mlango wako uwe wazi uyafikie yale unayotamani kwenye maisha yako. Tunaelewana pamoja? Tuliona pia habari za Yusufu. Tuliangalia kwenye kitabu kile cha Mwanzo, tukaona vizuri hapo habari ya Yusufu. Ile Mwanzo sura ya 41 mstari wa 9 mpaka wa 15, tuliweza kuona habari za Yusufu, namna ambavyo alivyotafsiri ndoto, akamwambia yule ndugu, utakapopewa nafasi kule ikulu ukarudi, usinisahau, ukamwambie mfalme habari zangu. Yule ndugu akasahau. Tatizo lilipotokea, yule mtu akakumbuka. Yusufu akamwambia Farao, yule mtu akamwambia Farao kuhusu Yusufu, akatolewa gerezani akawa waziri mkuu. Tukasema unahitaji katika maisha watu wa kukutambulisha. Bwana asifiwe. Naenda tu kwa haraka ili angalau, lakini tuliangalia sifa za watu wa kundi hilo watakao kutambulisha na watu wengine. Tukaangalia kundi la pili, unahitaji watu watakao kuombea. Watu watakao kuombea, na tulipita katika maandiko kadhaa yanayoeleza jambo hilo. Lakini aina ya tatu tukasema tunahitaji watu watakao kuwa tayari kutumia rasilimali zao ili kukamilisha mipango na maono tuliyo nayo kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Na tukaona kundi hili la kwanza kabisa ni wazazi wako. Wazazi wako wanajitahidi kutumia ama walijitahidi kutumia rasilimali kidogo walizo nazo, kazi ngumu wanazozifanya ambazo wakati mwingine watu wanawadharau na kuwacheka, lakini wanajitahidi kujinyima ili wewe leo uko shule, umesoma, umefanikiwa, umekuwa na maisha yako. Unawahitaji watu wa namna hiyo, na ni muhimu sana kuwaombea. Bwana asifiwe. Tunaelewana vizuri? Yes. Kwa hiyo tulitembea sana katika maeneo hayo kwa haraka tu. Leo nataka tukaangalie jambo la tatu sasa. Jambo la tatu leo ambalo ni la msingi ili kuweza kumaliza vizuri katika maisha. Jambo la tatu, jenga tabia chanya na kushughulikia tabia hasi kwenye maisha yako. Jenga tabia chanya na kushughulikia tabia hasi kwenye maisha yako. Labda niweke jambo hili vizuri. Biblia ni kitabu ambacho kina mafundisho mengi yenye kujenga, kuimarisha na kurekebisha tabia za mwanadamu. Naomba nirudie. Biblia ni kitabu chenye mafundisho mengi yaliyolenga kujenga, kurekebisha na kushughulikia tabia ya mwanadamu. Na naomba uelewe jambo hili. Uzuri wa mwanadamu upo katika ubora wa tabia yake, kwa sababu tabia zetu ndiyo sisi. Andika jambo hilo, litakusaidia.
Uzuri wa mwanadamu upo katika ubora wa tabia yake, kwa sababu tabia yako ndiyo wewe. Tunaishi kwenye kizazi ambacho watu wengi wanatumia nguvu kubwa kutengeneza muonekano wa nje kwa gharama kubwa na kusahau kuwekeza kwenye eneo la tabia ambalo ndilo limebeba utambulisho wetu. Leo wadada wako tayari kutumia gharama kubwa kwenda saluni, kujipodoa na kujiongezea urembo, ambalo ni jambo zuri, lakini kwenye eneo la tabia wanakwama. Kuna wadada wengi sana wanapendeza ukiwaona, lakini ukiwaleta kwenye tabia unawakataa, unasema kama ni hivi sioi huyu. Uzuri wako na muonekano wako wa nje usipokuwa na uhusiano na uzuri wa tabia yako ndani, thamani yako inapotea. Na ndiyo maana Mungu anataka sana kwenye eneo la tabia kama Wakristo tujengwe na kuimarishwa, tuwe watu wenye kufaa sana. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Najaribu kwenda hapa taratibu ili uweze kunielewa. Nasema hivi, uzuri wa muonekano wako wa nje hauna thamani ikiwa tabia yako ya ndani ina mapungufu. Ukitaka kuonekana kuwa bora katika maisha, hakikisha kabla hujajihusisha na muonekano wako wa nje, tengeneza hali ya tabia yako itokanayo ndani, kwa sababu ukiwa vizuri kutokea ndani, kutengeneza muonekano wa nje ni kazi rahisi na kila mmoja anaweza. Kila mmoja anaweza. Jifunze kujenga tabia chanya kwenye maisha yako na kushughulikia tabia hasi. Angalia Petro wa kwanza 3:1-5, utasoma tu kwa wakati wako, lakini katika andiko hili walikuwa wanasisitizwa wanawake wa wakati ule wa Biblia kwamba wasiwe watu. Petro wa kwanza 3:1-5 wanasisitizwa tu kwamba msiwe watu wenye kujipamba kwa nje, bali muwe watu wenye kutengeneza. Mchungaji amesema kujipamba kwa nje hakuna faida, ngoja nitengeneze tabia. My dear friend, tunaangaliaga vyote. Bwana asifiwe. Utaona tu andiko hilo walivyokuwa wanasisitizwa wakina mama kutengeneza tabia zao pia bila pasipo kujali tu hali ya nje. Kwa hiyo tabia ni jambo la msingi na la muhimu sana, maana limeshikilia maisha. Bwana asifiwe. Lakini nimeandika jambo jingine hapa nikasema maisha yetu ni jumla ya tabia ambazo tumezalisha, kuziendeleza na kuzikubali kama sehemu ya maisha yetu. Umesikia nilichosema? Maisha yetu ni jumla ya tabia ambazo tumezalisha, tumeziendeleza na kuzikubali kama sehemu ya maisha yetu. Kwa lugha rahisi najaribu kusema mwitikio wetu katika mambo mengi kwenye maisha una uhusiano mkubwa na hali ya tabia zetu. Andika jambo hilo litakusaidia. Mwitikio wetu katika mambo mengi kwenye maisha una uhusiano mkubwa na hali ya tabia zetu. Tunafanya mambo kulingana na tabia, na ndiyo maana Mungu yuko very smart, anataka eneo hilo tukae nalo vizuri. Bwana asifiwe. Andika jambo hili pia litakusaidia. Kila safari katika maisha inahitaji aina fulani ya tabia ambazo hutusaidia kuifikia hatima yetu. Kila safari katika maisha inahitaji kukuza aina fulani ya tabia zitakazotusaidia kuifikia hatima yetu. Kwa hiyo kwa lugha rahisi najaribu kusema tabia ni hatima. Character is destiny. Ikiwa unataka kuharibu hatima yako, anza kuharibu tabia yako. Na kwa wiki kadhaa nitaenda nikichambua baadhi ya tabia ambazo zinaweza kukusaidia kuyajenga maisha yako na hatima yako ama kuziharibu. Tutaziangalia hizo na kujifunza, lakini leo kwenye hichi kipengele naweka msingi tu kwamba ukitaka kuharibu hatima yako, chezea tabia yako. Andika pia jambo hili litakusaidia. Maisha hubadilika tabia zinapobadilika. Kumbuka leo naweka msingi. Maisha hubadilika tabia zinapobadilika. Ikiwa kuna aina ya maisha hauyapendi na hauyafurahii kwenye maisha yako, anza kujikagua kwenye eneo lako la tabia katika eneo hilo na uanze kufanya marekebisho, kwa sababu tabia zikibadilika, maisha hubadilika. Watu wengi wanapenda mabadiliko, lakini hawako tayari kubadilisha mienendo yao na tabia zao. Tatizo, mwambie jirani yako tatizo. Na bahati mbaya ni moja tu, ni rahisi sana kujenga tabia, lakini inachukua muda mrefu kuibomoa na kuiondoa katika maisha. Nikianza kwenye aina ya tabia, Mungu atakusaidia. Kuna tabia nyingi Mungu atashughulika nazo na utakuwa na mwisho mzuri. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Sasa nataka nizungumze kwa haraka, tabia ni nini? Tabia ni nini? Mwanasaikolojia yuko hapa. Sifundishi katika mtazamo wa kisaikolojia, ila ninafundisha katika muktadha wa hili somo ili kumsaidia mtu, kwa sababu nikijikita kwenye mlengo wa kisaikolojia kuna mahali naweza nikakosea, kwa sababu sio eneo langu hilo. Tutamwachia Mwenda Mseke. Bwana asifiwe. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya tabia, kwa hiyo nikienda huko atasema hapa mchungaji, hapa unadanganya. Tabia ni jambo ambalo hufanyika mara kwa mara. Tabia ni jambo ambalo hujirudia kufanyika mara kwa mara. Kwa hiyo kwa lugha rahisi najaribu kusema ili jambo liwe tabia ni lazima pawe na hali ya kulijirudia kwa jambo hilo mara kwa mara. Ili jambo lolote liwe tabia, ni lazima kuwe na hali ya jambo hilo kurudiwa mara kwa mara. Tunaenda pamoja eh? Kumbuka leo najenga tu msingi, sijaanza kuchambua aina ya tabia mbalimbali na tutakuja kuziona tunapoendelea kwa wiki kadhaa. Na fahamu jambo hili pia litakusaidia. Tabia inapojirudia rudia humfanya mtu kupoteza nguvu ya maamuzi. Andika jambo hilo. Tabia inapojirudia rudia au jambo linaporudiwa rudiwa kufanywa huwa linamfanya mtu kupoteza nguvu ya maamuzi. Kila tabia ambayo unaiona imemshika mtu na kuyazuia maisha yake, ilipokuwa inaanza haikuanza kama tabia, ilianza kama majaribio. Lakini baada ya muda, baada ya kurudia sana, ile tabia inaanza kuwa na nguvu. Kwa hiyo mtu haishi kwa vile anavyotaka, ila anafanya kwa nguvu ya tabia iliyojijenga ndani yake. Nasema obsession. Haoni mtaalamu wa saikolojia sasa anatupitisha huko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tukaangalie hatua za ujenzi wa tabia na tutaangalia maandiko. Leo nimesema katika jambo la tabia kama njia mojawapo ya kukusaidia kuwa na mwisho mzuri. Leo najenga msingi tu. Hatua za ujenzi wa tabia. Kumbuka nimesema kila tabia ni rahisi sana kuijenga, lakini ni ngumu sana kushughulika nayo, kuivunja na kuiondoa kwenye maisha ya mtu. Hatua ya kwanza ni wazo. Tutaangalia hatua tatu kabla tabia haijawa tabia. Huwa inapita kwenye hatua gani? Hatua ya kwanza ni wazo. Wazo. Nimeandika hapa nikasema wazo katika fikra ni hatua ya kwanza katika ukuaji wa tabia yoyote ile. Andika hiyo itakusaidia. Wazo katika fikra Ni hatua ya kwanza ya ukuaji wa tabia yoyote kwenye maisha. Wazo katika fikra ni hatua ya kwanza ya ukuaji katika maisha. Nikasema fikra ni kituo cha uwekezaji ambacho tabia zote huanzia hapo na kujizalisha katika maeneo mbalimbali kwenye maisha. Fikra ni kituo cha uwekezaji ambacho tabia zote huzaliwa na kujidhihirisha katika maeneo mbalimbali kwenye maisha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, andika hivi: uponyaji wa tabia hasi katika maisha lazima uanzie katika eneo la fikra. Uponyaji wa tabia hasi katika maisha ya mtu lazima uanze kwenye eneo la fikra. Naomba tuangalie Warumi 12:2. Mienendo. Ikiwa mnataka kutokuishi kama namna dunia inavyoenenda, ni lazima mkubali neno la Mungu lilete mageuzi katika eneo la fikra na wazo, maana huko ndiko shida ya mienendo na tabia zenu kulikoanzia. Mwambie jirani yako ni rahisi hivyo tu. Tunaenda pamoja. Am I communicating? Are we on the same page? Au kuna mtu tumemwacha? Tuangalie Wakorinto wa pili 10:4 mpaka 5. Wakorinto wa pili 10:4 mpaka 5. Utasoma tu kwa wakati wako, lakini nataka uone hapo anasema maana silaha zetu zina nguvu. Anasema tukiangusha kila ngome na kila fikra zipate kumtii nani? Kristo. Ukisoma kwenye hilo andiko hapo anasema tukiangusha kila ngome na kila fikra. Kumbe tabia na mwenendo wa maisha ya mtu huanza kujengwa katika eneo la wazo, kwenye fikra zake. Na eneo hili likijengwa, kitu adui anafanya, anajenga ngome. Ile ngome inakuzuia usiweze kutoka nje, unaanza kutembea katika utumwa wa tabia ile inayokutawala na hakuna namna ya kutoka. Mungu anasema akilifahamu hilo, anasema silaha za vita vyetu ikiwepo neno. Kazi ya neno ni kuvunja kila kuta na kila ngome ili kukufungua kwenye eneo lako la fikra, ili badiliko la kweli kwenye maisha na tabia lianze kuonekana. Mwambie jirani yako unalihitaji neno ili kuvunja ngome ya fikra upate kumtii Kristo. Tunaanza kuelewana kwenye hiyo hatua ya kwanza ya wazo. Tabia nyingi zinazokusumbua kwenye maisha. Unajua hapo tunapoendelea kufundisha na tukiendelea somo hili kwa wiki kadhaa, utagundua kuna tabia nyingi unazo na hauzipendi na unatamani kuziacha. Yaani hata wewe mwenyewe huzipendi, lakini hujui namna gani unaweza kutoka. Neno la Mungu linalo tiba na jibu juu ya hali yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.